Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambako kwa neema ya Mungu tunapata nafasi ya kujifunza neno la Mungu, na leo tunajifunza somo linalohusu haki kwa imani. Ni somo ambalo lina lengo la kutubadilisha na ni somo la kuleta uzoefu wa maisha. Ni somo la kufanya mambo yabadilike. Kwa hiyo amini kupitia somo la leo, unapotoa muda wako kulisikiliza, unapotoa muda wako kutafakari, basi amini leo utapata jambo la pekee kabisa kwenye maisha yako yote. Somo ni haki kwa imani. Tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa sababu umetupatia nafasi hii ya kujifunza. Tunakushukuru kwa sababu umemtoa mwanao Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa sababu leo kuna mtu anayetazama hapa Bwana, ambaye utamjalia kuiona sura ya Yesu kwa namna nyingine. Asante, ni katika jina la Yesu, amina. Sasa rafiki yangu katika Kristo na ndugu yangu, najifunza haki kwa imani. Tutaanzia ni kitabu cha Warumi tutakachotumia siku ya leo kwa upana zaidi, kwa sababu haki kwa imani ni masomo yaliyotolewa sehemu mbalimbali katika Biblia, na hivyo tutakuwa tukikava sehemu moja mpaka nyingine ili kupata mlongo na dhana ambayo itatusaidia kuelewa nini maana ya haki kwa imani au mwanadamu anaokolewaje. Warumi sura 3 mstari wa 10 inasema, kwanza tukianzia mstari wa 9 kabla ya mstari wa 10 kuna kitu hapa ili tuunganishe dhana hii. Nini basi tu bora kuliko wengine? La hata kidogo, kwa maana tumekwisha kuwashtaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya nini? Chini ya dhambi. Maana yake pande zote, Wayahudi na Wayunani na sisi tukiwepo. Lakini pia kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mgapi, hata mmoja. Kwa hiyo tujifunza habari ya haki kwa imani tukizingatia ya kuwa hakuna mwenye haki hata mmoja. Hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Manake sisi tuko busy tunatafuta pesa zetu, tunatafuta chakula chetu, tunatafuta nguo za watoto wetu na za kwetu, tunatafuta mafanikio ya familia, tunatafuta matumaini ya baadaye. Kwa hiyo hakuna amtafutaye Mungu. Uhalisia ndi hivyo, hakuna amtafutaye Mungu. Kweli, hakuna amtafutaye Mungu. Kwa sababu tunaangalia tuna masaa 24 kwa siku nzima. Tunamfikiria Mungu mara ngapi? Hata kama unajitahidi bado hatujamtafuta Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Hakuna anayetenda mema, wote tumejaa matendo ya ubinafsi. Tukitenda mema ni ili tutendewe mema, tukitenda mema ni ili tubarikiwe, tukitenda mema ni ili tuonekane ni wema mbele za watu. Koo lao ni kaburi wazi. Ndimi zao wametumia ila sumu ya fila hii chini ya midomo yao. Wangapi tumewaumiza watu kwa midomo yetu? Kwa hiyo uhalisia ni huo. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu tu. Watu wenye hasira, watu wenye uchungu na laana. Lakini pia Biblia imesema miguu yao ina mbio kumwaga damu, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua, kumcha Mungu hakupo machoni pao. Hivi neno la Mungu, mstari wa 19, basi wajue ya kuwa mambo yote inenayo torati yanena kwa hao walio chini ya torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia nini? Ya sheria. Kwa haki kwa imani inakuja kutuambia kwamba hakuna mwenye haki atakayehesabiwa haki mbele za Mungu, hawakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Kwa matendo ya sheria maana yake nini? Ni chochote kile ambacho sheria inakwambia ufanye, hautahesabiwa haki kwa sababu umefanya hivyo au kwa sababu hukufanya ilivyokwambia usifanye. Hii haitetei sheria yoyote, zote. Usiibe, usipoiba usizani unahesabiwa haki. Usizini, usipozini usizani. Toa zaka, ukitoa zaka usizani unahesabiwa haki. Hakuna mwenye mwili atahesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Kwa maana sheria imekuja kwa ajili ya kutuambia kwamba sisi tuna nini? Tuna dhambi. Maana yake sheria imekuja kutufunua jinsi tulivyo waovu. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo Kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Kwa hiyo haki ya Mungu ni moja, na hiyo inatolewa kwa Myahudi, kwa Myunani, kwa mtu wa taifa lolote, kwa Mtanzania, kwa Mrundi, kwa Mkongo, kwa Marekani, kwa Mchina, kwa Muhindi, kwa Mkorea, wote wanapewa haki hiyo moja inayotoka kwa Mungu. Ni haki moja kwa watu wote waaminio, maana hakuna nini tofauti. Mungu anavyonichukulia mimi Mwafrika, Mungu anavyomchukulia Mwarabu, Mungu anavyomchukulia Myahudi, wote tunapata haki moja kwa sababu tunamwamini Kristo. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Adamu alikuwa amefunikwa na utukufu wa Mungu, ukisoma kitabu cha Mwanzo. Lakini sasa alivyotenda dhambi, manake akafukuza utukufu wa Mungu, na tangu hapo hakuna mwanadamu amepata utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu amebaki Kristo peke yake. Kwa maana hiyo, kwa sisi tumepungukiwa utukufu wa Mungu, tunahesabiwa haki bure. Mstari wa 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Yesu ndiye ametukomboa sisi, kwa tunahesabiwa haki bure. Haki gani? Haki iko hivi, ambaye Mungu amekwisha kumweka upatanisho kwa njia ya imani katika Kristo, damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizokwisha tangulia kufanya, na apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Kristo. Kwa hiyo haki kama sio matendo, maanake haki halisia ni kufanya kile ambacho sheria inataka kwa 100%, ni kuwa vile Mungu alivyo, ndiyo maana ya haki. Mungu pekee ndiye mwenye haki. Mungu pekee ndiye aliye mwema. Kwa hiyo sasa, kama yule mtu ambaye amefuata Kristo akaambia, mwalimu mwema, nifanye jambo gani nipate uzima milele? Kitabu cha Matendo sura ya 19, Mathayo 19. Yesu akamwambia, hakuna, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu. Maanake ukiniita mimi mwema, maanake unamaanisha mimi ni Mungu. Sasa iko hivi, haki ya Mungu tunaipokea kwa imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Ambaye Mungu amekwisha kumweka kuwa upatanisho, mstari wa 25, kwa njia ya imani katika damu yake. Maana yake sisi tunapokuwa na imani katika damu ya Kristo Yesu, Mungu anaziachilia dhambi katika ustahimili wake, dhambi zilizotangulia kufanywa. Maana yake tunapata msamaha wa nini? Wa dhambi. Haleluya. Na apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Kwa ukimwamini Kristo Yesu unahesabiwa haki. Haleluya. Sasa mtu akaniuliza, nahesabiwa haki kivipi? Mungu anakuhesabu ya kwamba wewe ni mwenye haki. Wewe huna dhambi. Wewe unastahili kuishi. Unapata neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa watu wa Mungu, na jambo laweza kututia moyo ni kuwa tunamhitaji Kristo. Wagalatia, hebu tuguse mahali kidogo. Wagalatia sura ya 2:16 anasema hivi: hali tukijua kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo. Sisi tumwaminie Kristo Yesu ili tuhesabie haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa Mungu anakuhesabia haki kivipi? Unakuwa mwenye haki kama vile Mungu alivyo mwenye haki. Soma kitabu cha Warumi 4 mstari wa 4, wa 3 na wa 4. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanye kazi ujira wake uhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Kwa hiyo sasa sisi tunamwamini Kristo, tumuhesabiwe haki. Tuhesabiwe haki kuwa sisi ni wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamesema wenye haki, ndiyo kitabu cha Luka, twende Luka haraka. Tuluke twende Luka haraka. Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 5 inasemaje? Zamani za Herode mfalme wa Yahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zekaria, zama ya Abiya, na mkewe alikuwa mmoja wa wazao wa Haruni jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Unaweza kujiuliza, je, hao walikuwa wafanyi dhambi? Hapana, walihesabiwa haki kwa neema ya Bwana. Haleluya. Lakini nataka nikuonyeshe mtu mwingine ambaye pia okay, mstari wa Luka sura ya 2 mstari wa 25 anasema, natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia fadhili ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Kwa ndugu yangu, hawa wote walikuwa wenye haki. Kuona wewe pia unaweza kuwa miongoni, unaweza kuwa kama hawa. Mungu akasema mwenye haki, kwa sababu umepokea haki ya Kristo. Tunakwenda kwenye hatua ya pili. Je, unapokeaje haki ya Kristo? Unapokeaje haki ya Kristo? Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 anatuambia nini? Inasema hivi, Warumi 10 mstari wa 9 imeandikwa, atukuze Mungu sasa tunaposoma hili fungu. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Sasa hii inamaanisha nini kwa watu wa Mungu leo, kwa wanadamu leo? Iko hivi, Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili yetu. Kwa sababu kama Kristo alikufa kwa ajili yetu, Yesu unapomwamini unahesabiwa haki. Sasa namwaminije Kristo na nahesabiwaje haki? Iko hivi, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 29. Lakini siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo sisi tunahitaji kumwamini Kristo ya kwamba huyu ndiye aliyechukua dhambi zangu, amekufa kwa ajili yangu. Dhambi zangu zote nilizowahi kufanya, ninazofanya na nitakazofanya, amezibeba Kristo. Ninampokea yeye kama mwokozi wangu. Maanake yeye ndiye uzima wangu. Yeye ndiye anajua mimi naingiaje mbinguni. Yeye ndiye mwokozi anayenibeba. Ni kama ulivyodumbukia kwenye maji, si ndio? Umezama. Huwezi kujitoa. Huwezi, au mtu aliyedumbukia kwenye rami, si ndio? Rami iko kama bahari hivi, alafu then ukaja ukadondoshwa mle ndani. Ukijaribu kutoa mguu hautoki. Ukijaribu kusogeza mkono hausogei. Ukijaribu kufanya hivi, sasa anavyokuja mtu huyo ni mwokozi. Kwa hiyo unategemea yeye ndiye akuvute kutoka kule. Kwa sisi katika dunia ya dhambi na katika utumwa wa dhambi, na kwa sababu tumezaliwa chini ya nini? Ya sheria, Kristo anakuja, anakuwa mwokozi wako binafsi. Amebeba dhambi zako, amekufa msalabani ili wewe uokolewe. Akufa kwa sababu kafanya dhambi yoyote. Kilichomuua ni wewe ili uokolewe. Kwa muuaji namba moja wa Kristo ni mimi, ni wewe. Kwa dhambi zetu ndizo zimegharimu mwana wa Mungu. Dhambi zako wewe ulizofanya jana, ulizofanya juzi, lakini hizo nazo Kristo alikufa kwa ajili yake. Kwa hiyo unahitaji kwenda kusema, Yesu, mimi nakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unavyompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi haki yako usiyokuwa nayo inaondolewa. Twende kitabu cha Zekaria haraka haraka. Ili somo sitaki iwe refu, nataka liwe fupi, lakini kila mtu aweze kulielewa. Baada ya Mathayo, Zakaria, twende Zakaria, twende Zakaria, twende Zakaria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria sura ya 3. Zekaria sura ya 3. Okay. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza tuangalie. Kisha akanyonyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushinda naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na kukemee ewe Shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na ukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Mstari wa 3 nakwenda. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Unavuliwa nguo zenye nini? Zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Maanake uovu wako wote, stahili yako yote, unavyoonekana wewe, Unaondolewa uovu wako wote, unavikwa vazi la thamani ambayo ni haki ya Kristo, vazi lililoshonwa kutoka mbinguni. Unapoonekana mbele za Mungu, hakutazami wewe, akikuangalia wewe anakuona wewe ni msafi, hukuwahi kufanya dhambi. Na ndio maana tunaomba kwa jina la Kristo, kwamba haki ya Kristo kwa jina la Yesu, maanake kwa haki ya Kristo ninakuja mbele za Baba. Na Biblia inatuambia na tukiendee kiti cha rehema kwa ujasiri, kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, na tukiendee kiti cha rehema kwa ujasiri tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa nini? Wa mahitaji. Kwa hiyo sasa wanapompokea Kristo, nifike mavazi ya thamani nyingi. Nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, na malaika wa Bwana akasema karibu. Na kisha Yoshua malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapohukumu nyumba yangu. Sasa unapovikwa mavazi, unapewa agizo sasa la kwenda na kutembea na Bwana ukimtazama, lakini lile vazi ulilovaa limekufunika mwili mzima. Hauhitaji kuvaa kitu kingine. Unahitaji kutembea katika njia ya Bwana, lakini umevaa vazi la Kristo. Umevaa vazi la kukuingiza mbinguni. Haki ya Kristo, unapomwamini Yesu unavikwa nzima, kuanzia juu kichwani mpaka miguuni. Unavaa haki ya Kristo. Unaishi maisha ya haki duniani kwa kutenda mema, lakini haiongezi wala ibadilishi chochote katika vazi ulilovaa. Haleluya. Atukuzwe Kristo ambaye yeye ametuneemesha ya kwamba tumepewa wokovu bure. Unapomwamini Kristo unavikwa vazi. Sasa hapo wewe na Mungu, au haleluya. Ngoja nikuonyeshe kitu, kitabu cha Warumi sura ya 5. Sura ya 5 mstari wa kwanza. Biblia inatuambia nini? Kuna habari njema kila wakati, rafiki. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza inasema, basi tukisha kuhesabiwa haki kutoka katika imani na muwe na amani kwa nani? Kwa Mungu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ukishahesabiwa haki kutoka katika imani katika Kristo, basi unakuwa na amani na Mungu. Maana yake yani wewe na Mungu hakuna kiambaza kinachotenga. Unaweza kumwambia Baba wa mbinguni chochote, ni baba yako. Unaweza kuamini lolote, unaweza kuomba lolote. Hauhitaji kwamba ukue kiroho ndipo mwambie. Tayari una vazi linalokustahilisha kama mtoto. Ibilisi yuko kazini, tunajua. Anafanya kila awezalo kuharibu ujumbe wa haki. Lakini kwa jina la Yesu, ndugu yangu, fikiria kuhesabiwa haki. Nahitaji nifanye nini sasa ili nimpokee Kristo? Nahitaji nifanye nini nimpokee Kristo? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16. Mstari wa 28. Inasema hivi, ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru kwa maana sisi tupo hapa. Akataka taka ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu. Akaangukia Paulo na Sila, kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Yesu, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wote wakati huo huo. Akawaleta juu nyumbani mwake, akawaandalia chakula, akafurahi na mengine. Kwa sasa unahitaji kumwamini Yesu. Wewe mimi mwambie Yesu, mimi ni wa kwako. Alafu ukiamini wewe, ukishampokea Yesu ukakabidhi mambo yako yote, ukawa tayari Kristo ndiye mwokozi wako, ndiye rafiki yako. Amini wakati huo unapotubu dhambi zako na kugeuza njia zako kumwelekea Kristo, sio kuacha dhambi zako, sio ni wewe kwenye nia yako ndio unageuza akili yako kama mimi kwanza sasa mimi ni wa Mungu, mimi ni wa Kristo. Kwa hiyo kuanzia wakati huo unahesabiwa haki unapomkabidhi Mungu, na wakati huo amini, mwambie Mungu asante, umenihesabia haki. Mungu asante, mimi ni kama wewe kwa maana ya haki. Haki ya Kristo imekuwa yangu. Sasa ninaonekana mbele zako sio kwa matendo yangu mema, sio kwa matendo yangu mabaya, bali kama Kristo alivyo mwenye haki. Hiyo ndiyo hatua bora unaweza kuifanya na utapata uzima milele bila kujali wewe ni Mkristo wa dhehebu gani. Cha kwanza ni umpokee Yesu ili uwe kondoo. Haleluya. Cha kwanza umpokee Kristo, moyo wako uzaliwe mara ya pili, ambao ni tendo la Roho Mtakatifu. Lakini ndugu yangu, nafasi ipo kwa ajili yako. Yesu anakuita. Yesu anakuita ndugu yangu. Umekuwa katika maisha ya dhambi, umekuwa katika mateso, umekuwa katika uovu, umekuwa katika utumwa wa dhambi fulani ambao ulikuwa ukipambana nayo kuishinda bila kujali kwa kanisani.
Umeonekana mwema mbele ya washiriki wenzako, lakini una dhambi za siri. Umekuwa ukitazama picha chafu, umekuwa ukifanya zinaa za namna zote za kutisha, umekuwa katika uchawi, umekuwa katika mateso, katika wizi, umekuwa ukimwibia Mungu zaka na sadaka, na ukiwadanganya watu wengine kwamba wewe ni mwema. Kubali wewe sio mwema hata kidogo. Na hao wenzako nao waona wote unaohisi ni wema, na hao sio wema. Tunahesabiwa haki katika Kristo. Mwambie Kristo, ninakuja kwako, nionekane mwenye haki mbele zako. Mwamini Kristo, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe uweze kusema, maana Biblia imesema kwa moyo uamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa unakiri kwa kinywa chako na kuambia watu mimi ni Mkristo, nimempokea Yesu kwa maneno yako. Unampokea Yesu, unaishi na Kristo milele zote. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya pekee. Na ndio kitu tunaweza kusihi rafiki yangu, mpendwa wangu, ya kwamba neema ya Yesu ipo kwa ajili yako. Mpokee Yesu leo, jitoe uwe wa Kristo. Kumbuka kuomba kwa ajili ya ndugu na rafiki yako. Ndugu yangu, katika Kristo yote yanawezekana. Dhambi zilizokutesa sio tatizo. Wewe nenda kwa Yesu. Nenda kama ulivyo, asema njooni kwangu nyote msumbukao ninyi kulemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Mathayo 11:28. Nenda kwa Yesu, atakupumzisha. Nenda kwa Yesu, atakuokoa. Basi wakati huu tushukuru. Baba, asante kwa sababu neno lako litenda kazi, maana litayatimiza mapenzi yako na wala halitarudi mpaka itakapokamilisha. Ni katika jina la Yesu, amina. Nakutakia siku njema rafiki. Chukua muda kusoma Biblia, pitia mafungu haya niliyosema, yatafakari, Roho Mtakatifu akutie nguvu. Usisahau kushare hii video, kusubscribe kwa ajili ya video nyingine inayotuma uweze kupata taarifa. Ni katika jina la Yesu, amina.